Kaimu Shehe wa mkoa wa Mbeya, Sheikh Msafiri Njalambaha, leo tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2021 amewasili mkoani Mbeya akitokea jijini Dar es Salaam baada ya kuteuliwa nafasi hiyo ya kukaimu ushehe wa mkoa katika mkoa wa Mbeya. Baada ya kutua kutoka jijini Dar es Salaam akitokea airport, alikutana na waumini wa Kiislamu pamoja na viongozi wa dini ya Kiislamu mkoa wa Mbeya na kuelezea msimamo wake kuwa nia yake kubwa ni kuona umoja na mshikamano ukisonga mbele katika mkoa wa Mbeya na vitongoji vyake. Amesema azma ya Mufti wa Tanzania ni kuona mkoa huu unabadilika na kuleta maendeleo na kuondoa makundi makundi yasiyokuwa na maana yoyote.
Kwa hivyo katika ile hali na mambo yalivyokuwa yakizonga yakiwa katika mkoa wetu, Mheshimiwa Mufti anasema silaha kubwa ya kwanza ni kujenga umoja na mshikamano thabiti baina yetu. Na ndugu zanguni, ili kujenga umoja na mshikamano ni wazi kwamba yatakiwa sote letu liwe moja. Kama baina yetu pale tunaposema tugeukie kulia, wengine wanageuka kulia huku wanaangalia kushoto, hatutafika. Na huo umoja na mshikamano hautakuwepo. Hivyo tujenge umoja na mshikamano kwa ikhlas na letu likiwa moja. Tukifanya hivyo, hata yale tunayokusudia, mabadiliko ambayo tunayataka, tunayatamani, tutaweza kuyafikia. Tukiwa na umoja na mshikamano, ni wazi kwamba hata wale wenzetu, sisi baraza halina pesa, halina chochote, hata wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema, lakini katika hali tofauti na kuona mpasuko uliokuwepo walijiweka pembeni, watatusogelea, watasaidiana na sisi. Maana pamoja na vyanzo vingine ambavyo tunaweza tukabuni, lakini tunawategemea Waislamu pia, kwa sababu mfadhili mkuu wa Uislamu ni sisi wenyewe au ni Waislamu wenyewe. Na sisi tuko daraja tofauti, wapo Mwenyezi Mungu kadri alivyogawa mwenyewe. Tuna uwezo tofauti wa kiuchumi. Lakini sasa wakati fulani mtu hawezi akasogea katika kulijenga jambo pamoja kuwa ni wajibu wake, akiona kwamba uongozi wenyewe umekaa ndivyo sivyo. Hivyo na waasa awali yote viongozi wenzangu kwamba tulifanyie kazi hilo la Mheshimiwa Mufti juu ya kujenga umoja na mshikamano. Katuasa sana kuhusu umoja na mshikamano, na vile vile katuasa sana kuhusu kuleta mabadiliko. Tulete mabadiliko, kwa sababu zama hizi bila kuwa na mabadiliko katika nyanja tofauti huwezi kuendesha jambo. Ndugu zanguni, ya kuyazungumza ni mengi, kwa sababu kama vile mimi nilivyokuwa nafuatilia katika mitandao mazungumzo tofauti ya furaha ya hamu kwamba shekhe wetu atakuja lini, shekhe tunataka tumuone, tuwe naye, tushirikiane naye. Na mimi pia nilikuwa na hamu kubwa sana ndugu zangu ya kuja huku na kukutana na nyie ndugu zangu, tuweze kukaa tujadiliane na tuone tunaendesha vipi gurudumu letu. Kwa hivyo ya kuzungumza ni mengi, kwa sababu ya ile raha, ile hamu ya kukutana, ile nia ya kukaa pamoja na kupanga yapi ambayo tuyafanye katika kujenga jambo letu. Na katika hili lazima niseme wazi kwamba tusitegemee kwamba labda itakuwa ni sisi tuliopo katika baraza basi ndio tutakuwa vinara wa kufanya hili, tutachukua hata mambo katika wale ambao hawapo nje ya baraza, kwamba muwe tayari Waislamu wote katika kutushauri, katika kujitoa kwa ajili ya kuonesha Uislamu kwa hali na mali. Tutashirikiana na taasisi tofauti za Kiislamu zilizokuwepo. Hatuna uadui, hatuna ugomvi na taasisi yote. Tutashirikiana kwa sababu lengo letu ni moja. Kweli BAKWATA ndio baba, hiyo haipingiki, ndio iko wazi, ndio hivyo. Lakini taasisi zipo pale katika kujenga jambo la Kiislamu. Kwa hivyo ni sehemu ya Waislamu taasisi zile. Kwa hivyo BAKWATA itashirikiana nazo katika kusukuma gurudumu la Waislamu au la Uislamu.
Lile ambalo tumelomuonyesha leo shekhe katika mapokezi haya ndio ili sasa tumpe ushirikiano katika majukumu yake ya uongozi wa baraza katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini kama tutakuwa tumekuja hapa na mambo makubwa mawili kwamba twende tukamuone Sheikh Msafiri, je kweli ataweza ama namna gani, tutakuwa tumekosea. Lakini kama tutakuwa tumekuja hapa na tuseme Sheikh Msafiri tumekupokea na tunahitaji sasa tufanye kwa pamoja, tutafanikiwa.
Kwa hiyo niwaombeni sana tuwe ni Waislamu wenye nyoyo thabiti katika kumsimamia na kumtetea na kumpigania kiongozi wetu wa Waislamu katika mkoa wetu wa Mbeya. Yeye peke yake na katibu wake hawezi. Yeye peke yake na kadhi wake hawawezi. Yeye peke yake na katibu wa kazi hawawezi. Na yeye pamoja na sisi halmashauri pia hawawezi. Lakini umoja wetu kama Waislamu katika mkoa wa Mbeya ndio utamwezesha yeye shehe kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amemtaufikia, na ili na yeye sasa ayarejeshe kwetu sisi Waislamu wa mkoa wa Mbeya. Tutakapoambiwa kiongozi wetu na amiri wetu katika mkoa wetu wa Mbeya anatuhitajia, basi twende. Sio na huyu naye kazidi, mbona anatuita sana, hawezi akafanya peke yake. Yale majumuiko yetu ya kutuita na zile shura zetu kwa pamoja ndio zitatuondoa katika lile ambalo watu wanalihitajia kwake yeye, ambalo hatujalipata takribani katika uongozi wote wa ndani ya baraza katika miaka iliyopita.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeulizwa swali kuhusu nini matarajio ya watu wa Mbeya na Waislamu wa Mbeya kuhusu mabadiliko yaliyofanywa na Mufti Samahati Sheikh Abubakar bin Zuberi. Mabadiliko siku zote yanapokuja lazima mwanzo kuwe kuna tafakuri. Lazima Mufti ameona kwamba kuna ulazima wa hivi sasa kuwe na mabadiliko ya uongozi ili apate watu ambao wakuendana naye kasi moja. Na hii ni kawaida mabadiliko popote pale. Kwenye uongozi kuna muda ambao mtu anapewa labda miaka 10 au 15, na hata serikali hivyo hivyo. Na upande wa Waislamu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo Mufti ameamua kufanya mabadiliko ili kupata vijana ambao watakaoendana na kasi yake, na pia anachokitegemea zaidi ni kwamba huyu ni kijana mwenye uwezo wake, mwenye elimu yake, ana elimu zote mbili, ya sekula pamoja na ya dini, kwa maana kwamba ana elimu ya biashara na pia ana elimu ya dini. Kwa hiyo Sheikh Msafiri ana uwezo mkubwa sana wa kuibadilisha Mbeya, kwa sababu atakuwa anajua namna gani Waislamu kunyanyua vipato vyao, kunyanyua vipato vya baraza, kuangalia mipango kazi ambayo itakayoweza kuhakikisha Waislamu tunapata maendeleo ya haraka. Mathalan kupata shule ya sekondari ya Kiislamu, na ndio target kubwa ya kwake Sheikh Msafiri, na pia kupata vitega uchumi ili misikiti ijiendeshe, iwe misikiti badala ya kukaa kuombaomba, misikiti yenyewe ijiendeshe. Na siku zote msikiti ndio kituo kikubwa cha uchumi, ikiwa itatumika vizuri na ikiwa itapata mtu mzuri wa kuitumia. Na uzuri alhamdulillah, watu wa Mbeya lazima wapate faraja, kwa sababu Sheikh Msafiri ni mtaalamu wa biashara na pia ni mtaalamu wa dini. Kwa hiyo vitu vyote viwili anavyo. Na tunaposema mtaalamu wa biashara, yeye amesomea biashara na pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo vitu vyote viwili anavyo Sheikh Msafiri. Tunategemea matarajio makubwa sana ya kiuchumi kwa upande wa mkoa wa Mbeya, kwa maana kwamba Waislamu wa Mbeya watapata vitega uchumi ambavyo vitakawasaidia kuendesha Uislamu, kwa sababu bila kuimarisha uchumi Uislamu huwezi kuendesha. Uislamu unahitaji shule, unahitaji zahanati. Hivi sasa hatuna hata zahanati moja, hivi sasa hatuna shule hata moja. Baraza kama baraza hakuna hata shule hata moja. Tunasema tukizungumzia Ummu Salama ni Muislamu tu amejenga binafsi na haiko chini ya baraza la Waislamu. Kwa hiyo tunategemea kwamba hivi sasa mabadiliko yatakuwa ni makubwa mno, tena kwa kasi ya haraka.
Naitwa Nadel Mohamed, ni mkazi mwenyeji wa mjini Mbeya. Leo tumepata ugeni mzuri tokea nyakati za adhuhuri. Tumejumuika na Waislamu wengine kutoka msikiti mkuu wa Ijumaa hapa katika shughuli ya kwenda kumpokea shehe wa mkoa, na alhamdulillah tumempokea kutoka airport mpaka tumefika naye hapa mjini. Sasa shughuli iliyobaki ni kazi yake yeye kushirikiana na sisi waumini na wadau wa mkoa wa Mbeya katika kusukuma gurudumu la Uislamu ili liende mbele, kwani ni wakati sasa wa kusahau yote mabaya yaliyopita. Ni wakati wa kushikamana na kujenga na kuimarisha ili Uislamu uende mbele.
Asante. Kwa majina naitwa Hayasi Ramadhani Njalamba. Nimefarijika baada ya kuona uteuzi wa babangu mdogo, na pia tumefarijika kama Waislamu kwa maana tumepata kiongozi mpya. Naamini na mabaraza yaliyokuja ni mapya, tutapata vitu vipya. Cha msingi tuweze kutoa ushirikiano tu na tuweze kushirikiana katika jambo kama Sheikh alivyosema, amesema yuko anaruhusu darasa lolote, watu wote ambao wana ushauri, wana maono waweze kukaribia, na taasisi zote ambazo zinahitaji kufanya kazi sasa na taasisi yetu ya BAKWATA Waislamu mkoa wa Mbeya wanakaribishwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu au na kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tafarraku, wala msifarikiane. Kwa hiyo yale aliyoyazungumza, ameyazungumza maneno ambayo tunasema ndiyo misingi ya dini ya Uislamu, kwani kukhitilafiana mara nyingi kunaleta sintofahamu na ule umoja unaondoka. Amesisitiza sana umoja, na hata Mheshimiwa Mufti amemwagiza kwamba hakikisha akasimamie swala zima la umoja wa Waislamu katika mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo hili halina ubishi, sisi jukumu letu lazima tuyatii yale yaliyoagizwa na Mheshimiwa Mufti ambaye ni kiongozi wetu, lakini pia na shekhe wetu wa mkoa wa hivi sasa. Kwa hiyo kilichozungumzwa tunakiunga mkono kwamba tushikamane na tuwe wote pamoja, na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kuwa pamoja, na umoja hauwezi kupatikana kama hatutaondoa utesi, fitna, uchonganishi, chuki zisizokuwa na sababu. Kama yakiondoka haya, inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kheri. Lakini kama tutaendelea kuwa na chuki na makundi kwamba hawa fulani hawa fulani, itatuletea shida. Kwa hiyo tuingie katika aya wa'tasmu bihablillahi jamia wala tafarraku, tushikamane na wala tusifarikiane. Allah atie wepesi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atie wepesi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, atukubalie saumu zetu na funga zetu na swala zetu zote za usiku na mchana, na atujalie Waislamu tuweze kushikamana ili yale tuliyoyakosa miaka ya nyuma basi tuyapate katika miaka ijayo inshallah.
Shida ya sisi watu tunavyoamini, kiongozi wa watu anatakiwa awe karibu ya watu, karibu na watu. Kiongozi wa watu anatakiwa awe karibu na watu. Kwa mimi namsihi shehe wetu, shehe aliyekuja awe karibu sana na watu, kwa sababu yeye ni kiongozi wa watu, yeye ni kiongozi wa Waislamu, ameletwa kwa ajili ya Waislamu, anatakiwa kuwa karibu na Waislamu kwa raha na tabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi shekhe nimemsikiliza, ameongea maneno mazuri ya kutujenga katika umoja, ila tatizo liko sisi wenyewe Waislamu tunapenda ushabiki kama vilabu vya mpira Simba na Yanga, lakini kama tutakuwa wamoja kweli tutafanikiwa pia. Tuache yale makundi kwamba fulani huyu, kwa sababu tayari ushaanza kusema kundi hili la Mwansasu, kundi hili la Msafiri, wapi na wapi. Mbona tujawahi kusikia kundi la Mama Samia, si kundi la Magufuli? Mbona tulisikia hilo? Tuache mambo hayo, sisi tufate Uislamu. Mtume ametuagiza nini ndio tufanye. Hawa ndio warithi wa mitume, kwa hiyo tuwafate kama walivyo. Yule alifanya mpaka pale poishia, Mwenyezi Mungu kamjalia, na huyu kapokea hapo, Mwenyezi Mungu kamjalia. Basi tufate vile vile, tuache maneno machafu, tuache kubaguana.